Utasema nini? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tumepoteza pambano kwa uzembe wa mwalimu. No, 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 no kupinda pinda.
Parudie kidogo.
Nasema hivi, kapoteza kwa uzembe wa mwalimu. Unasali, una mwalimu. Unasoa. Una Mukwala. Kitu cha kwanza usiwachezeshe hata double striker. Ukishinda ndio uchezee mfumo wako unaotaka wewe. Leo una Jean Charles Ahoua kwenye timu yake. Humwanzishi, unamtaka nani? Leo una Kagoma ambao mwaka jana kapeleka finali, humwanzishi. Anzisha hao ambao wako kwenye mfumo, hao wengine wanakuja wanaingiza kipindi cha pili. Sio umeelewa mpaka hivyo? Kwa kuna vitu ambavyo tumefeli leo mwalimu kwa uzembe, na hii anajirudia. Na mechi nyingine, kwa sababu hii sasa itakuwa ni hii mechi ya leo, mechi nyingine baada hapo tutakuwa tuko naye.
Baada ya hapo mtakuwa Kocha hatokula Christmas.
Hatakuwa tuko naye. Sasa afanye nini?
Tarehe 25 mwezi wa 12
Mimi nikuulize swali moja, mwalimu analetwa ili mfanye nini? Maisha ya Simba hajazoea. Eti leo Yanga eti anatambia Simba, timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, eti Yanga wazuri kuliko Simba. Ni aibu hiyo, ni fedheha.
na kimataifa mnasema kabisa kimataifa ya kwake ni Simba.
Na ndio nyumbani kwetu. Alafu leo mtu kafurahi anakuambia tutapata away. Away sisi tulipiga hesabu Vipers, sio wale. Kule umeshinda sana labda sare, utaendeje?
Tuliongea na
Ndio maana akakwambia miujiza inatokea, lakini si mara zote. Kwa hiyo kwa ujumla tusikate tamaa, Simba atafuzu. Tushikilie, tusikate tamaa, Simba atafuzu. Nikutembea nalo hilo hilo mpaka mwisho.
tutembee nalo hilo hilo.
Simba atafuzu.
Kinyonge hivi.
Sio kinyonge na uruhusiwi kukata tamaa, unatakiwa ujikaze. Si umeelewa? Hilo ndio mashindano. Unaweza ushangaa kumfunga Petro Luanda. Umeona bwana? Au akafunga hao jamaa experience hao Tunisia akampiga kule 3 au ndani nje, akaongoza na kupiti 15. Ndio kama mambo ya mpira achana nayo. Ndio hayo nasemea miujiza inawezekana.
Ila tuamini ya kwamba Simba kufuzu robo finali ni ndoto kwa wewe, kwa namna ambavyo unatazama.
Yaani mimi binafsi kama mimi kwa uzoefu wa mashindano haya. Kwa uzoefu wa mashindano haya.
Na kwa hichi kilichotokea leo.
Na hicho kilichotokea ndio maana ni miujiza itokee.
Lakini mchungaji, wewe ndio ulisema unaiona Simba kufika finali. Leo unakata tamaa tena?
Sasa kilichotokea si lazima useme. Sasa utasema uongo. Kwa sababu ulichokiona timu inacheza bila striker. Hiyo ni moja. Yanga aliona nini kwenye uwanja wake akaondoka?
Ah?
Simeelewa?
Bado.
Yeye alichungulia kitu gani mpaka akaenda Zanzibar?
Kwa unakiri kuwa Yanga amewazidi mbinu?
Sio mbinu. Yanga aliona nini akaondoka? Ndio vitu vya kujiuliza. Hiyo moja. Pili, Soa. Sio Soa, Kibisawala. Sababu nitamsema mpaka mwisho mpaka afunge. Ilikuwa alirudi dakika za jioni sana kwa anaenda Yanga. Viongozi wa Simba wakatumia nguvu kubwa. Hatuwezi kuamini kwamba mwili uko huku roho iko Yanga. Utakosaje goli tatu zile Kibisawala? Si unanielewa mpaka hapo? Ni maswali hayo lazima tujiulize. Si umeelewa? Tulitumia nguvu kubwa sana kumbakisha kwa sababu ikaonekana Shabalala hayupo, kaenda Yanga. Huyu naye kaenda Yanga. Kwa hiyo ikabidi viongozi watumie nguvu nyingi kufanyaje? Kumbakisha. Kwa hiyo mwili uko huku, roho iko Yanga Afrika. Sio magoli yale ya kukosa. Alitufanyia.